Asante, asante na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu basi milele katika Mungu. Ukiona vyombo vya habari vimejaa duniani usishangae vyombo vya habari vina kazi gani. Vyombo vya habari sio kwa ajili ya kukupa wewe habari, bali kwa ajili ya kukuchanganya wewe ili ubongo wako usifanye kazi kama vile unavyotaka wewe, bali ubongo wako ufanye kazi kama unavyotaka wao. Unapoona mataifa makubwa duniani yanainvesti sana kwenye utengenezaji na uboreshaji wa silaha zao na makombora angamizi ya masafa marefu, usije ukajiuliza basi makombora hayo anatengenezewa nani? Makombora hayo anatengenezewa binadamu kama mimi na wewe. Unapoona viongozi wanaingia madarakani hawajielewi, wapo hapo tu, mambo ni mengi, fahamu basi ya kwamba viongozi hao wapo madarakani kwa faida ya matumbo yao wao wenyewe. Hivyo bado mambo sio mambo, mambo ni mukide mukide huko duniani, hali ni tete, hali ni mbaya, pata ni kushike, lakini bado wanasema watu ya Mungu mengi, basi ya kuku ni manyoya. Asanteni sana, tuendelee nami katika uchambuzi huu mchache tu kuzungumzia katika yale ambayo yanaendelea huko ulimwenguni. Kweni nami na tusikilizane hapa karibu Wakulungwa katika chaneli hii ya IBM pamoja na chaneli zingine zote ambazo zinazungumzia juu ya siasa ama baba wa kivita na historia ya dunia. Sio kama najua sana, najua machache, lakini ni bora tu nikashare machache na wenzangu kuhakikisha kwamba tunaishi maisha halisi na sio maisha ya kuungaunga. Ulimwengu wa sasa uko bize sana, na kwa bahati mbaya sana viongozi wa kweli, viongozi wenye malengo, viongozi wenye masimamo wamekuwa ni wachache sana katika miaka ya karibuni, isipokuwa dunia inaongozwa ama kuendeshwa na viongozi wa michongo michongo, viongozi wa hovyo. Ndio maana kila kukicha majanga, kila kukicha matukio, mara huku kafanya hiki, mara huyu kapinduliwa, mara huyu kajiuzulu, sababu hatuna viongozi wenye misimamo, viongozi thabiti. Waliopo viongozi wa sasa ni viongozi wa michongo. Asante, asante Wakulungwa, asante Wakulungwa. Lakini kauli yangu ni kwamba waambieni watoto wenu, waambieni watoto wenu ya kwamba vita ni uchumi. Waambieni vijana wenu ya kwamba vita ni uchumi. Waambieni wazee wenu ya kwamba vita ni uchumi. Nendeni mkawaambie viongozi wenu huko serikalini ya kwamba vita ni uchumi. Lakini pia kawaambieni pia wa viongozi wenu ya kwamba vita ni jeshi. Lazima uwe na jeshi bora, sio jeshi la kuungaunga, sio jeshi la kupigana na M23. Uwe na jeshi bora, jeshi lenye uweredi, jeshi lenye utashi, jeshi kubwa, jeshi la kisasa. Lakini pia waambieni viongozi wenu ya kwamba bila uchumi imara, bila uchumi uliokamilika, maana sizungumzii uchumi kwenye magazeti hapa, sizungumzii uchumi wa YouTube, sizungumzii uchumi wa Google, sizungumzii uchumi wa kwenye makaratasi, nazungumzia uchumi bora, uchumi kweli, uchumi haswa, uchumi uliosimama. Maana bila kuwa na uchumi bora, basi utapigwa kama mtoto mdogo. Bila kuwa na uchumi bora utapigwa, utanyanyasika mno. Bila kuwa na uchumi bora utashindwa vita mchana kweupe. Bila kuwa na uchumi bora, basi huenda pia taifa lako lote likavamiwa na likachukuliwa na manyang'au. Sasa angalia kinachoendelea huko nchini Ukraine. Nilisema mara ya kwanza mwanzo kwamba vita ni uchumi, na bado naendelea kukazia ama kukazia hapo hapo kupigilia msumeno kwamba vita ni uchumi. Taifa lolote lenye uchumi wa hovyo haliwezi kuingia vitani. Taifa lolote lenye uchumi wa kuungaunga haliwezi kuingia vitani. Taifa lolote lenye uchumi wa kwenye magazeti haliwezi kuingia vitani. Taifa lolote lenye uchumi wa mashaka mashaka kama uchumi wa Afrika, uchumi wa michongo, uchumi wa hovyo hovyo haliwezi kuingia vitani. Historia inasema hivi, mwaka 1936 Adolf Hitler alivamia Slovakia. Mwaka 1939 Adolf Hitler alivamia Poland kwenda kuwasaka manyang'au. Adolf Hitler alipigana vita kwa kipindi cha miaka 6 kutoka mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Kwa nini? Alikuwa na uwezo wa kupigana vita Adolf Hitler kwa miaka 6 kwa sababu alikuwa na uchumi bora.
Na uchumi imara na uchumi usio na mashaka mashaka, na pia alikuwa na jeshi kubwa. Sasa leo Ukraine wanalialia, Ukraine wanatangatanga, Ukraine wanahangaika, Ukraine wanateseka, kila siku wanaomba misaada. Hauwezi pigana vita kwa kutegemea misaada kutoka kwa jirani yako, huwezi. Ugomvi wako wewe na jirani zako usihamishie wapita njia. Sasa Ukraine yeye kwa mwezi anatumia dola za Kimarekani bilioni 5 kila mwezi, na hizo hela hana. Ndio maana nimwambia Isaya Mwakilembe ya kwamba bwana Mwakilembe, usipokuwa na uchumi imara huwezi kuingia vitani. Leo hii ukiangalia ni mataifa machache mno duniani yenye uwezo wa kupigana vita kwa mwaka mzima, machache mno, machache mno, hayazidi hata 10, kwa sababu ili upigane muda mrefu lazima uwe na uchumi bora, uchumi imara. Lakini pia ili upigane muda mrefu lazima uwe na jeshi bora. Lakini pia ili upigane muda mrefu lazima uwe na silaha za kisasa, silaha nzito nzito, silaha za wenye uweledi, silaha ambazo zinaweza zikamtetemesha adui. Sasa vita ni uchumi. Sasa Ukraine, Umoja wa Ulaya umezuia euro bilioni 1.9. Umoja wa Ulaya umezuia euro bilioni 1.9 kwenda Ukraine. Kwa nini? Kwa sababu inasemekana kwamba Ukraine haitakuwa na uwezo wa kulipa madeni. Na ikumbuka pia kwamba Marekani ameikopesha Ukraine dola za Kimarekani bilioni 50. Umoja wa Ulaya umekopesha Ukraine dola za Kimarekani bilioni 10. Bado mataifa mengine kama Ufaransa. Sasa je, Ukraine hizo atalipa lini? Kwa hiyo wazungu wamesanda, wazungu wamesanuka, wamegundua kwamba Ukraine peke yake hatakuwa na uwezo wa kulipa madeni yote. Nchi iko vitani, bado inakopa, italipa lini? Kwa wasiwasi wa Marekani, wasiwasi wa Umoja wa Ulaya, wasiwasi wa dunia ni kwamba pesa ambazo wanapewa Ukraine, pesa ambazo wanapewa Ukraine pamoja na silaha, Ukraine hatakuwa na uwezo wa kuzilipa pesa hizo. Anazilipa lini? Kwa Ukraine automatically au Zelensky anaingiza nchi kwenye shimo la madeni. Zelensky anaingiza nchi kwenye mkwamo wa madeni. Zelensky anaingiza nchi kwenye maskini ambao Ukraine peke yake itawagharimu au itachukua miaka zaidi ya 200 kulipa. Umoja wa Ulaya kupitia Bloomberg wamesema kwamba Umoja wa Ulaya umezuia dola za Kimarekani euro bilioni 1.9 kwenda Ukraine, kwa sababu imeonekana wazi Zelensky hataweza kulipa madeni. Atalipia wapi? Atalipia wapi? Kwa hiyo vita ni uchumi, bila uchumi huwezi kulipa. Na mkumbuke pia kwenye vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914 mpaka mwaka 1918, Umoja wa Ulaya wote, Ufaransa, Uingereza walikopeshwa pesa nyingi sana kutoka Marekani. Mwisho wa siku, na ndio maana katika makosa ambayo aliyafanya Zelensky, moja ya makosa makubwa ambayo aliyafanya Zelensky ni kuingia vitani wakati bado hajajiandaa. Katika makosa makubwa ambayo aliyafanya Marekani kumshawishi Zelensky, Myahudi huyo wa michongo, aingie vitani wakati bado hajajiandaa. Urusi wenzao kila siku wamejiandaa. Urusi wamezoea vita. Nisema mara kwanza, hivi sio vita vya kwanza Urusi kuingia vitani. Ni watu wa vita wale, vita wanavifahamu, intelligence yao wanaijua. Nisema mara itakumbuka tangu mwaka 1600 Urusi anapigana vita. Mwaka 1700 Urusi anapigana vita. Mwaka 1800 Urusi anapigana vita. Mwaka 1900 Urusi anapigana vita. Miaka 2000 kavamia Georgia. Mwaka 2014 kachukua Crimea. Sasa hivi kavamia Ukraine. Kwa Urusi vita anavifahamu. Sasa kama Ukraine amezongwa, akapampiwa, akalazimishwa na Marekani na vijipesa, vita sio pesa, vita sio makaratasi. Vita na kama ni pesa, uwe na uchumi ambao unaeleweka, uwe na bajeti. Urusi peke yake, bajeti ya Urusi peke yake, 4% ya bajeti ya Urusi imewekwa kwenye ulinzi, kwamba wao Urusi ulinzi unapewa kipaumbele mno kuliko kitu kingine chochote. Sasa Zelensky yeye nchi yake yenyewe ni nchi maskini, haina chochote, hana jeshi. Haya, Urusi ana wanajeshi zaidi Zaidi ya 900,000, ana wanajeshi wa akiba zaidi ya milioni 2. Zelensky ana wanajeshi 200,000 mpaka 300,000. Sasa huwezi ingia vitani na nchi ambayo ina jeshi kubwa, nchi ambayo ina uchumi mkubwa, nchi ambayo ina silaha nzito nzito, nchi ambayo wamezoea vita, nchi ambayo ina intelijensia kubwa, nchi ambayo haiogopi vita. Kwa hiyo Zelensky alidanganywa. Zelensky aliingizwa mkenge na mataifa ya magharibi, aliingizwa mkenge Zelensky, hasa inakula kwake na sio kwamba inakula kwake afu inakula na kwetu pia. Kwa hiyo vita ni uchumi bwana. Sasa wewe huwezi ingia vita kama una uchumi wa ovyo. Sasa hivi amekopeshwa, anadaiwa dola za Kimarekani bilioni 100 jumla. Zelensky na Ukraine anadaiwa dola za Kimarekani bilioni 100 jumla. Maana ni kwamba Zelensky inaweza kuwa failed states. Ukraine it's now a failed state, nchi ambayo imecollapse, imefall ama imeanguka kiuchumi. Yaani Ukraine yenyewe mpaka vita viishe itakuwa haina tofauti na Sri Lanka. Sri Lanka wanadaiwa dola za Kimarekani bilioni 51, wanatakiwa alipwe bilioni 22 ifikapo mwaka 2027, bilioni 28. Sasa Zelensky atapata wapi hela za kulipa Marekani? Atapata wapi hela za kulipa Umoja wa Ulaya? Atapata wapi hela za kujenga Ukraine? Kwa sababu uharibifu ambao umefanyika, thamani ya uharibifu ambao umefanyika nchini Ukraine, anahitaji awe na dola za Kimarekani bilioni 700 mpaka bilioni 800 ili ajenge ile nchi upya. Atapata wapi hela? Wakati huo huo Zelensky anazidi kukopa, anazidi kukopa, analia tu, analia tu, anaomba hela, anaomba hela. Sasa anaomba hela anazipeleka wapi? Anaomba hela atazilipa lini? Anaomba hela atazilipa na nini? Kwa hiyo ukiangalia Zelensky yupo kati na asipokuwa makini ataondolewa madarakani ama atauawa ama atachaguliwa kiongozi mwingine. Kwa mpaka pale alipo Zelensky anatakiwa ajiuzuru, kwa sababu Umoja wa Ulaya umempa silaha, umempa pesa, umempa mamluki wa kutosha, lakini bado anapigwa. Unapewa silaha, unasaidiwa, bado unapigwa. Kwa ni wazi kwamba Zelensky ameshindwa. Zelensky ameshindwa, hawezi kuendelea tena na vita. Zaidi ya hapo, Zelensky atakuwa anaingiza nchi kwenye migogoro, kwenye mgogoro wa kiuchumi, kwenye mikopo, na watu wake wanaendelea kufa siku hadi siku. Sababu hana jeshi tena, hana jeshi. Sasa hii ni akili ndogo ambayo atakuwa nayo, na mwisho siku ni kwamba hali inazidi kuwa mbaya, uchumi wake umekufa kwa asilimia 55, hana chochote, hana pesa, hana jeshi, hawezi pigana vita kwa kutegemea mamluki, hawezi pigana vita kwa kutegemea wahuni, hawezi pigana vita kama huna uchumi, hawezi pigana vita kama huna jeshi kubwa. Kwa hiyo Zelensky ni kwamba Umoja wa Ulaya umeanza na Marekani na Umoja wa Ulaya wameanza kufikiria namna gani ya kuingia kwenye mazungumzo, sababu hawawezi. Urusi hivi ninavyoongea, Urusi hivi ninavyoongea, Urusi anaandaa jeshi lingine, Urusi anaandaa kuongeza vikosi vingine. Kumbuka, unapewa hela unapigwa, unapewa silaha unapigwa, ardhi zinachukuliwa, uchumi unakufa, unaingizwa kwenye madeni. Sasa wewe ni rais wa namna gani? Kwa hiyo hali ni tete, kwa sababu kumbuka vile vile hata wazungu wenyewe wapo katika hali mbaya, wao wenyewe wapo katika hali mbaya, kwa sababu vita vya Urusi sio vita tu vya Ukraine. Urusi anapigana vita vya aina yoyote. Kuna vita vya kiuchumi, kuna vita vya kimkakati, kuna vita vya kiteknolojia, kuna vita vya makombora. Kila aina ya vita Urusi anapigana. Sasa vita vyovyote vile duniani, vita vyovyote vile duniani vinahitaji uwe na uchumi mkubwa. Nje hapo utapigwa kama mbwa koko. Nje hapo utanyanyasika mno. Nje hapo utaua watu wengi mno kwa ujinga wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea, tumeona John Kisner amesema hivi, mazungumzo yanahitajika haraka sana ili kunusuru hali ya dunia, ili kunusuru Raia, ili kunusuru na kuokoa uchumi, ili kunusuru uhaba wa chakula duniani. Kwa yangu ni hayo tu kidogo. Hapo mbele kuna uchambuzi mwingine mdogo tunaendelea, basi naomba. Asante, asante, asante Wakulungwa, asante wana IBM channel, wana MB channel, asante sana. Lakini kwa siku ya leo tuna dakika kama chache kama 13 hivi, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba Umoja wa Ulaya umechoka, Umoja wa Kimataifa umechoka, Marekani na washirikina wake wote wamechoka, wamechoka kuifadhili Ukraine, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba Ukraine inaingia katika shimo zito, katika shimo la madeni, kwa sababu itakumbukwa Marekani kupitia bunge lake la Congress, bunge la kitapeli, bunge la manyang'au, bunge ambalo limekuwa likiudanganya ulimwengu, bunge la Marekani lilikopesha Ukraine dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 40. Umoja wa Ulaya pia vile vile ukakopesha Ukraine dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 10, na sasa hivi Umoja wa Ulaya una mpango wa kuikopesha Ukraine dola za Kimarekani bilioni 1.8, kitu ambacho imeonekana utata mkubwa. Sasa ukiangalia kama nilivyosema mwanzo kwamba vita ni gharama, vita sio lele mama, vita sio vitu vya kukurupuka tu, na ndio maana nimekuwa nikisisitiza kama mnakumbuka wanazengo, ya kwamba vita ni uchumi. Ili upigane vita ni lazima uwe na uchumi unaoeleweka, sio uchumi wa kuungaunga, sio uchumi wa kwenye magazeti, sio uchumi wa Google, sio uchumi wa kwenye makaratasi. Vita lazima uwe na uchumi unaoeleweka, na ndio maana Adolf Hitler aliweza kupigana vita kwa kipindi cha miaka 10, kwa kipindi cha miaka 6. Hitler aliingia vitani mwaka 1939 akapigana vita mpaka mwaka 1945 kwa sababu ya uchumi. Na maana unaona Marekani mwenyewe kule Afghanistan ameamua kujiondoa kwa sababu Marekani ameona anapoteza pesa nyingi sana. Vita ni uchumi. Na maana unaona Muammar Gaddafi aliondolewa chapu kwa sababu pia Gaddafi hakuwa na uchumi wa kutosha, hakuwa na jeshi la kutosha, lakini angekuwa na uchumi wa kutosha, angekuwa na jeshi la kutosha na ndege za kutosha, Marekani na washirikina wake wasingefua dafu. Sasa nchini Ukraine, Umoja wa Ulaya na Marekani wameanza kujitafakari upya, sababu wameona wanapeleka pesa nyingi na rais wa Ukraine huyu Myahudi wa michongo Volodymyr Zelensky amesema kwamba anahitaji dola za Kimarekani bilioni 5 kila mwezi. Sasa jiulize hizo zinaendaje, kama mkopo au kama msaada? Na ni nani, ni nchi gani leo hii itakuwa na uwezo wa kuikopesha Ukraine dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 5 kila mwezi? Ni nchi gani? Sasa kumbuka pia mataifa ya Ulaya sasa hivi uchumi umeyumba, uchumi umetikisika, uchumi hali ni mbaya kiuchumi, mfumuko wa bei, kuna kila aina ya maandamano barani Ulaya, kila aina ya maandamano, watu wanaandamana kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu. Sasa ni nchi gani leo itakayoendelea kuikopesha Ukraine? Ni nchi gani? Kifupi ni kwamba hakuna. Sasa kuna taarifa za Bloomberg, taarifa ambazo zimekuwa zikiita katika masuala zima la uchumi. Bloomberg anasema hivi, Umoja wa Ulaya umezuia dola za Kimarekani bilioni 1.5, euro bilioni 1 kwa sababu inaonekana wazi kwamba pesa zote ambazo Umoja wa Ulaya umekuwa ukizikopesha Ukraine, hawana imani, hawategemei kama pesa hizo zitarudi hivi karibuni, kwa sababu nilisema mara ya kwanza mwanzo kwamba Ukraine yenyewe, Zelensky kwa ujinga wake, kwa kupambwa pambwa, kwa kuchanganya changanya na Marekani, kwa sababu anampa kiburi Zelensky ni Marekani, anayempa kiburi Zelensky ni Marekani. Lakini nchi kama Ukraine hawana hela, hawana uwezo wa kuendelea na vita. Uwezo wa Ukraine ilikuwa ni kupigana kwa muda wa wiki moja tu, wiki ya pili.